Leo ni Jumapili ya baraka, sema amen. Bwana ameandaa kitu kwa ajili yako, sema amen. Huyu aliyepiga makofi amefanya vizuri, piga tena makofi. Amen. Basi twende tukayaangalie maneno ya Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Na ninajua maneno haya yatakujia kama sauti ya Mungu juu ya maisha yako, na yatapata nafasi ndani yako, na Mungu atakusaidia kwa utukufu wa Bwana. Tutajifunza kitu kutoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4. Natamani kila mmoja afunue hapo, alafu bakia hapo, kisha kufungua Biblia yako mpaka pale kwenye Waefeso sura ya 4. Utatulia hapo. Muda si mrefu nitakutajia ni andiko gani, mstari gani. Lakini tunajifunza kitu kuhusu umuhimu wa ukomavu wa kiroho. Asubuhi nilisema kwa nini ukomavu wa kiroho? Kwa nini Mkristo awe amekomaa kiroho? Umuhimu, necessity. Kwa nini ni muhimu sana wewe na mimi tuwe tumekomaa kiroho? Kwa hiyo tutakuwa na jambo hilo ambalo tutazungumza kwa undani, na naamini Mungu atatupa neema ya kulimaliza, na atabaki Roho Mtakatifu kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yako. Hem, sema, e Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya leo. Na uweka muda huu wakfu mbele zako ili unisaidie kunywa na kula mezani pako. Asante Mungu kwa sababu neno hili limekusudiwa kwa ajili yangu. Amen. Ukomavu wa kiroho unaweza kufafanuliwa kama hatua ya ukuaji wa ndani wa imani. Ni hatua ya ukuaji wa ndani, ni kiroho. Kwa hiyo ni hatua ya ukuaji wa ndani wa imani. Mwanadamu ana unje wake, lakini pia ana undani wake. Sasa ukuaji wa kiroho ni hatua ya ukuaji wa ndani wa mtu. Na katika hatua hii ya ukuaji, mwamini anakuwa ametimilika kiuwezo na anakuwa yuko tayari kwa ajili ya kutumiwa na Mungu. Kwa hiyo inahusu zaidi undani wako, ambapo unakuwa unakamilika au unatimilika kiuwezo, yani unakuwa tayari kwa ajili ya kutumiwa na Mungu. Ukomavu wa kiroho unahusu kuongezeka uwezo wa ndani, uwezo wa kiimani, uwezo wa kutafsiri mambo mbalimbali ndani yako, uwezo wa kustahimili. Ni ukamilifu wa Mkristo. Tunapozungumza habari ya ukamilifu wa Mkristo, tunazungumza zaidi kuhusu kile kiwango chake cha ukomavu wa kiroho ni ndani, alafu unajiweka tayari kwa ajili ya kutumiwa na Mungu. Mungu anataka kumtumia mwamini, na wewe ni chombo cha kutumiwa na Mungu. Mungu anayo mambo mengi sana ambayo anataka kuyafanya, anataka kukutumia wewe, ndio maana akakuokoa. Kwa hiyo anataka kukutumia, lakini hawezi kukutumia kabla haujakomaa. Na mchakato wa kukomaa kuna upande wa Mungu, lakini kuna upande wa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anataka ukomae ili uwe chombo ambacho anaweza kukitumia. Ni hatari sana ukaanza kutumika, ukaanza kutumiwa kabla haujakomaa. Ni hatari sana ukaanza kutumika, ukaanza kutumiwa kabla haujakomaa. Kwa hiyo tutaangalia zaidi ule umuhimu muamini kama chombo kilichokomaa ndani. Haleluya. Mambo yote unayoyaona nje yanaanza na ndani, ukomavu wa ndani. Kwa hiyo somo litahusu zaidi kubadilisha vile vipaumbele vyetu kutoka kwenye kukomaza nje kuingia kwenye kukomaza ndani. Kwa hiyo kwenye safari yetu ya wokovu na safari ya huduma, na hasa tukimwangalia muamini kama chombo cha Mungu ambacho Mungu anataka kukitumia, safari yetu hii inalenga kupita hatua mbalimbali za ukuaji hata kufika kwenye hatua inaitwa ukomavu wa kiroho. Kwa hiyo kiwango hichi cha kutosha kutumiwa na Mungu kinaitwa ukomavu wa kiroho, spiritual maturity. Unakuwa kiwango ambacho Mungu sasa anaweza kukutumia. Mimi nataka kutumiwa kwa miujiza. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka kutumiwa kwa neno la shauri. Bwana asifiwe. Mimi nataka kutumiwa kutafsiri lugha. Mimi nataka kutumiwa kufanya mambo makubwa katika ulimwengu huu. Safari ya kutumiwa na Mungu inaanza na ukomavu wa kiroho. Kwa hiyo ukomavu wa kiroho ni hatua, unaweza kusema kwa urahisi ni hatua ya utayari wa kutumiwa. Kwa hiyo kabla haujaanza kutumiwa na Mungu, tamani sana uwe umekomaa kiroho. Kabla haujaanza kuwa kiongozi, tamani sana uwe umekomaa kiroho. Kwa sababu kuna wakati fulani utajikuta unatumika chini ya kiwango cha Mungu. Na ukianza kutumika kabla haujakomaa, unaweza ukatoa huduma ambayo iko chini ya viwango ambavyo Mungu ameviweka. Na kwa sababu hiyo unaweza ukajikuta unatengeneza laana kwenye utumishi wako. Unajua Biblia imesema hivi, amelaaniwa, kuna ile mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Lakini Biblia imesema amelaaniwa mtu yule aitendaye kazi ya Mungu kwa mikono ya ulegevu. Kwa hiyo uko uwezekano ukawa unafanya kazi ya Mungu lakini unatengeneza laana kwenye maisha yako. Sema amen. Uko uwezekano, na wako watu wengi sana katika jitihada yao ya kumtumikia Mungu wanajikuta wanatengeneza laana. Ni bora usitumike kuliko utumike chini ya kiwango. Hiyo ungeielewa vizuri, ungesema amina nzuri. Ni bora usitumike kabisa kuliko utumike chini ya viwango. Sisemi usianze kutumika, nasema anza kutumika, lakini tamani sana ukomavu wa kiroho. Haleluya. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 15. Biblia inasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Maandiko haya yanatuambia mkazo wetu wa msingi kama waamini unapaswa kuwa ule ukuaji, ule ukamilifu au kukomaa. Maana Paulo anawaambia Waefeso hapa kwamba kuna mahala tunatakiwa tufike, hata na sisi tutakapofikia umoja wa imani. Yaani kuna mahala fulani panaitwa kwenye umoja wa imani. Lakini anasema kumfahamu sana mwana wa Mungu. Hiki ni kiwango. Anasema tutakapoufikia, manake Hawa waamini wana mahala wanaelekea kufikia umoja wa imani. Hivi ni viwango. Lakini anasema kumfahamu sana mwana wa Mungu. Yaani kumbe tunaelekea kumfahamu sana, sio kidogo, kumfahamu sana mwana wa Mungu. Lakini anasema hata kuwa mtu mkamilifu. Kumbe kuna kitu kinaitwa ukamilifu. Maana yake vile tulivyo, kuna safari ambayo tunatakiwa tuichukue ambayo itatupeleka katika ukamilifu. Anasema hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kumbe kuna utimilifu wa Kristo. Kumbe kuna cheo fulani ambacho tunatakiwa tukifikie, tuendelee, tufike hapo. Haijalishi umeokoka lini, lakini hili ni jambo ambalo Mungu anataka tufike, tuendelee. Wapi? Katika cheo cha utimilifu wa Kristo. Paulo anaendelea anasema tusiwe tena watoto wachanga. Bwana asifiwe sana. Maana yake tusiwe dhaifu, tusiwe tegemezi, tusiwe watu tunaolialia, tunaojinyea jinyea, tunaojikojolea kojolea. Anasema tusiwe tena watoto wachanga. Anasema tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa, huu ni udhaifu, na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja ujanja tu, tukizifuata njia za udanganyifu. Mwisho anamalizia kwa kusema kwamba lakini tuishike kweli katika upendo. Naipenda sana hii, anasema na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Mbingu zimeruhusu tukue, tumfikie Bwana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nikimwangalia Yesu kwenye maandiko naliona giant fulani ambalo linapita na miujiza, linapita na msaada kwa dunia, linapita na neno la Bwana, linapita, linafanya mambo makubwa, linaacha alama, linafanya revolutions. Mungu anataka tufike katika kimo, tufikie Kristo katika yote. Kama alitenda miujiza, tutende miujiza. Kama alifufua wafu, tufufue wafu. Kama alitembea juu ya maji, tutembee juu ya maji. Na kila alichosema Yesu kikawe kweli kwako katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo Paulo anaelezea ukuaji wa daraja la Mkristo katika kitabu cha Waebrania sura ya 5 ule mstari wa 12, Biblia inasema kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Anasema mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Alafu anasema nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Anawakosoa watu hao kwamba muda umepita, wakati mwingi umepita, na sasa inawapasa kuwa walimu, lakini mnaonekana bado ni watoto. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Anasema nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Maana yake anawakosoa watu hawa ambao ilitakiwa wawe mahala fulani, daraja yao iwe imekuwa, wao wameongezeka, lakini wako pale pale, hawajakomaa, bado ni watoto. Mungu anataka tuvipate vile vigezo ambavyo vitatusaidia kukua kwenye hatua moja ya ziada kwa jina la Bwana aliye hai. Mwambie mwenzako, wewe sio mtoto tena, kwa jina la Yesu. Mwambie tamani sana kukua na kukomaa, utoke kwenye utoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana kuna watu wanalialia kama watoto. Haleluya. Kuna watu wanalialia kama watoto. Tutoke hapo kwa utukufu wa jina la Yesu aliye hai. Sasa viko vigezo vikubwa vitatu vinavyotegemeana katika ukomavu wa kiroho.